Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
RAYVANY ameamua kuthibitisha mapenzi yake ya dhati kabisa kabisa kwa mrembo PAULA. Mbali na kwamba kuna mengi watu wanasema, kuna mengi watu wanazungumza, kuna baadhi ya watu wanakashifu, lakini RAYVANY anakuambia mimi na PAULA dam dam, yani hata mfanye vipi hakuna namna ambavyo mnaweza mkanitenganisha na PAULA wangu. Mwana Has Bilioni, kwanza kwa wageni nisiwasahau, kama ni mara yako ya kwanza kuweza kututembelea hapa HBTV na bado huja subscribe na kuweza kuwa sehemu ya wana Has Bilioni, nikukaribishe kabisa kwa moyo mkunjufu. Hakikisha umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, lakini pia umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe. Then naomba tujumuike pamoja kwenye hiki ambacho RAYVANY anakithibitisha muda huu.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Najua kuna watu wanahisi mimi ninatania, kuna watu wanahisi mimi nitamchezea, kuna watu wanahisi ya kwamba mimi ni sehemu ya watu wanaoumiza wanawake tu. No, waga siko hivyo. Nikipenda nimependa. Ndio maana ninatumia akaunti yangu mama zaidi ya mtandao wa Instagram kuhakikisha kila jema linaonekana hadharani. Ndio maana ninahakikisha kwamba PAULA anajisikia ni wa thamani zaidi kwa upande wangu. Kama hamkumbuki, ilikuwa ni kuanzia tarehe 12 ya mwezi wa 7 2021, PAULA kipenzi changu alikuwa anasherehekea siku ya mfanano wa kuzaliwa. Ilikuwa ni majira ya usiku, niliweza kuiposti picha ya PAULA na baadaye nikaisindikiza na caption ambayo watu walishindwa hata kuisoma. Binafsi nilikuwa na furaha tu, kwani PAULA na kagauni kake keusi nilimsogeza na kumweka kwenye akaunti yangu mama zaidi ya mtandao wa Instagram, na kuna wengi walioiona na watu walizungumza mengi. Nilikuwa nina comment zaidi ya 10,690 za watu walioweza kuleta maoni yao kwa kila ambacho nilikuwa nikikifanya. Of course ni moja kati ya ishara kwamba mimi na PAULA ni watu ambao tunapendana bila hata wasiwasi. Lakini nikuambie tu mwana Has Bilioni, mnamo tarehe kadhaa zilizopita chache tu, yaani kama siku 5 zilizopita, kwa wale ambao wanaweza kawa hawafahamu, ilikuwa ni siku ya Ijumaa ya tarehe 16, niliweza pia kuweza kuwaonesha kwamba PAULA ninampeleka karibia kila sehemu ninayoenda, yani sio hapa tu, karibia kila sehemu, hata Gigy Money anajua. Aliweza pia kuja kwenye akaunti yangu ya Instagram akaandika pia ujumbe kuonesha kwamba ni sehemu ya watu ambao pia walishangazwa na hili. Mimi ni mtu wa roho nzuri sana, kama hujui utakuwa haujui wewe. Nyie, mimi ninaogopa sasa, yani ninaogopa hata kukomenti. Yani hapa ukikomenti kwa furaha ya mahusiano ni kutafuta matatizo na dada yangu, ila picha zenu ni nzuri, mtu na mtoto wa msanii mwenzie. Aliongea hivyo Gigy Money. Kama mnakumbuka, hata Baba Levo alionyesha ishara like this is fire, I love it. Lakini pia mi mwenyewe niliweza kumwambia PAULA uhalisia, even these flowers are jealous of your beauty. Happy birthday Bonnie, happy birthday the real PAULA, happy birthday PAULA. Lakini pia natambua mlitazama picha kadhaa zaidi ya picha 4, zote zikionyesha maeneo tofauti ambayo mimi na PAULA tulishawahi kupata nafasi ya kutembelea. Ilikuwa ni nyumbani, hotelini, location, lakini pia hata ofisini nilipiga naye picha. Nadhani ukipata muda mzuri wa kupeleleza hizi picha ambazo niliziposti, utaona fika ya kwamba mimi na PAULA hatuna kabisa matatizo. I just love her and she just love me back. Lakini pia nikwambie hata jana niliweka picha nyingine, najua mliona pia. Ilikuwa ni moja kati ya picha ambayo watu wengi walijitokeza wakatoa pia maoni yao.
Tulionekana tumependeza. Niliweka mikono yangu kwa nyuma ya Paula. Najua pia utakuwa uliiona vizuri ama unaiona vizuri eh? Alipendeza nami pia nilipendeza, na kwa kifupi tulipendeza. Watu wengi wamekuwa wakijitokeza na kuona kama mimi na Paula tuna matatizo ama tunatengeneza kiki. Nani kasema? We have a long story to go. By the way, we have came from a long journey. We still having to a long journey. Kazi yangu mimi ni kuhakikisha nasambaza upendo kwa wanawake wote duniani kote. Paula kama mwanamke, sina budi pia kusogeza upendo kwake. Kwani wewe ni nani utenganishe mimi na Paula kuwa pamoja? Mbona Has_BILLION, eti wewe ni nani utenganishe penzi ambalo lipo kati ya Paula pamoja na Rayvanny la wao kuendelea kuwa pamoja? Kwani hata Zanzibar si nilienda, ama mkuona mambo ya birthday birthday kule? Tulienda, tulifanya mambo mengi and the story was like that way. Lakini pia kutunzana, si mliona tunatunzana? Ni upendo wa hali ya juu. Najua pia hata wana Has_BILLION walipata nafasi nzuri ya kushuhudia kilichokuwa kinaendelea. Mimi nikasema kazi yangu ni kuwa na hakikisha kuna story ambayo inampita mwana Has_BILLION, na itakuwa ni masaa 24 na siku zote 7 za wiki, kuhakikisha kwamba hakuna story ambayo inakupita. Kwa hiki kinachoendelea ni uthibitisho tosha kabisa ya kwamba Rayvanny ana mapenzi ya kweli kabisa kwa Paula, na maisha mengine yamekuwa yakiendelea pia kwa namna kama hiyo. Though kuna baadhi ya watu wanasema watadumu basi wataachana tu, na kuna baadhi ya watu ambao wamethubutu kwenda kwenye mitandao ya kijamii na kuandika pia jumbe zingine nzito na ndefu ambazo wao wamekuwa wakiziweka kwenye social media zao, yani social media platforms. Mimi kwa sababu kazi yangu ni kuwa nahakikisha hakuna story ambaye inampita mwana Has_BILLION, basi nimekuwa na mimi nikihakikisha kwamba ninazidi kuzisogeza kwa ajili yenu ili muendelee kuwa sehemu ya watu ambao pia wanazidi kuhakikisha kwamba hakuna story ambazo zinawapita. Kuna baadhi ya wana Has_BILLION ambao wameenda mbali zaidi pia na kuwa wananisogezea baadhi ya update kuhusiana na Paula wa Kajala. Kwa wale ambao wamekuwa wakifanya hivyo, asanteni na endeleeni kuwa sehemu ya Has_BILLION. Kwa wale ambao bado hawajakuwa sehemu ya sisi, Instagram tunatumia jina la HB_HasBillion, na hapo utakuwa unatupata of course karibia kwa kila update kuhusiana na Paula pamoja na Rayvanny. Lakini pia una uwezo wa kufanya hivi.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mengi yatakujia mwana Has_BILLION kuhusiana na Paula, na mengi yatakujia mwana Has_BILLION kuhusiana na Rayvanny. Kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea, mitandao inaandika vingi, lakini yote haya utayapata kwenye akaunti mama zaidi ya mtandao wa Instagram wa Rayvanny, ambaye yeye ndiye anayeshare na sisi picha. Lakini wanasema mbongo mpe picha, mengine yote utayapata. Mimi naitwa Has_BILLION, I mean HAS then BILLION, Has_BILLION, like that way.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.